Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, na moja ya posti ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kushare picha akituonyesha moja ya gari lake ambalo amelinunua, gari kama la Zari the Boss Lady. Gari hii ni aina ya Benz G-Wagon. Gari hii inamilikiwa na Zari the Boss Lady, na gari hii inakadiriwa kuuzwa zaidi ya milioni 353. Moja ya gari ambalo amelinunua Mange wa Kimambi, na ameweza kushare video, nadhani nitakusogezea hapo. Anadai ya kwamba hili ni gari la ndoto yake, hili ni gari ambalo alikuwa analiwaza kila siku, moja ya gari ambalo amenunua, kisha akaja kusindikiza na moja ya ujumbe safi kabisa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Moja ya video ambayo ameishare Mange Kimambi, na amekuja akaandika ujumbe mrefu sana akiwashukuru mashabiki zake wa kwenye Mange Kimambi hapo, na ameongea mambo mengi sana baada tu ya kuposti moja ya video hii hapa. Hebu tumsikilize Mange Kimambi anazungumza nini baada ya kununua gari hili hapa.
Dreams do come true. I'm so proud of
You deserve it. You deserve it. Congrats.
Thank you so much.
Hard work always pays off.
Thank you. Hi guys. You do.
Let's say you need a car like right now. What do you do?
Zero mileage, baby.
Download the Getaround car sharing app.
Mercedes.
Nafikiria umeweza kulitazama moja ya gari la Mange wa Kimambi, ni kama vile Mange Kimambi anamjibu Zari the Boss Lady. Ndio maana timu Zari huwa wanajidai na kudai ya kwamba warembo wa Tanzania huwa wanamuiga Zari the Boss Lady. Wanamsema, ila kuna vitu ambavyo wanavitamani kutoka kwa Zari the Boss Lady. Sasa Mange Kimambi yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akaandika mmoja ya ujumbe safi kabisa akisema kwamba shukrani zote kwa Allah. Pili, na washukuru kwenu subscribe wangu wa Mange Kimambi hapo, bila nyinyi hakuna mimi. Najua kazi yangu ninayoifanya, ila hii kazi ndo kazi ya ndoto yangu, na vitu vya ndoto na vitu vya ndoto yangu naanza kuvikamilisha. Yaani hii ni kazi ya ndoto yake, lakini na vitu ambavyo huwa anavitamani kuwa kitu hiki nitakuja nikimiliki kutumia hii kazi, basi ameanza kuvikamilisha. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba kaa kwenye ndoto zangu wakati naanzisha Mange Kimambi hapo kuna walioniona mimi ni mjinga, shenzi kabisa hao na kadhalika, ila mimi wala sikujali, maana nilishaiona fursa kuwa hakuna kitu Watanzania wanapenda zaidi ya umbea. Nikatafuta njia ya kufanya umbea na ni big way na sio kuposti matangazo ya nguvu za kiume. Alijua kabisa kitu ambacho anakiendea ni kwamba Watanzania wengi wanapenda umbea kuliko kitu chochote. Kwa hiyo aliona hiyo ni fursa mojawapo, lakini kipindi anaanza kuna watu walimuona mshenzi, kuna watu walimuona hafai, lakini leo hii matokeo yake mmeanza kuyaona. Kama hivyo ameweza kununua gari la zaidi ya milioni 350 na kadhalika. Lakini anakuambia hivi hawezi kuposti matangazo ya nguvu za kiume kama wanavyofanya wambea wengine. Lakini huyu hapa akasema kwamba hey guys, ukiona fursa usitake ushauri wa mtu mwingine, piga hapo hapo. Unaambiwa ukiona fursa usitake ushauri wa mtu mwingine, we piga hapo hapo kwenye mshono, kwa hii fursa iko hapa, sitaki ushauri wenu, funga vioo, endelea na kazi, kazi, kazi tu, anakuambia hivyo Mange Kimambi. Lakini hakuishia hivyo, akaendelea kwa kusema hivi, ushauri mwingine ninawapatia wanaotaka kuclear, yani wanaotaka kuanzisha peji za udaku, usianzishe peji za udaku kwa wazo la kupata pesa, hapana. Tengeneza brand yako kwanza, kisha ndo uje ulipuke kwa baadaye, hata kama ni miaka 10 itachukua, lakini umeshatengeneza brand yako kwanza.
Akiendelea kusema kwamba kwenye sekta ya kukosoa serikali, siasa, umbea na chokochoko, basi sijaanzisha Mange Kimambi hapo. By time naanzisha Mange Kimambi hapo, kila mtu alikuwa anajua kazi yangu haina mashaka, na watu wakakimbia kwenye app faster. Anakuambia kwamba kama kuna mwingine anataka kuanzisha Mange Kimambi app, anakuambia kwamba anzisha, kama unataka kuanzisha app ya umbea anzisha, lakini usiwaze kwenye pesa zaidi. Lakini akasema kwamba 2023 Mercedes G-Wagon, Benz hili G550, G550 zero mili, yani 0 kilomita, hakuna mkopo, kazi ya mikono yangu, alhamdulillah. Anakwambia hiyo ndo hii ni gari mpya kabisa ya mwaka 2023 na ni 0 kilomita. G-Wagon hii ya Zari ya Mange Kimambi ni kama ya Zari the Boss Lady. Pia akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpatia na kumlinda kuendelea na kazi yake ya mikono yake. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba najua hii ni wiki ya Hamisa Mobetto, ila mimi dada yake naruhusiwa kujiambia ni naruhusiwa. Nilijiambia nitaposti picha next week, ila uvumilivu ukanishinda, maana nina furaha isiyo kifani. Kisha akaweka emoji za kucheka. Nadhani tumetazama gari la Mange Kimambi, dada wa taifa, kwa kazi yake hii ya umbea amepata moja ya gari safi kabisa, G-Wagon hili, Benz hili, moja ya gari ambalo hakika ni moja ya gari ambalo ni zuri, linatazamika, hata ukipita mahali wanaona kabisa, huyo dada kapita na chuma. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.